Kutana na binti huyu Esther Marwa mwenye umri wa miaka 17, binti kutoka Serengeti ambaye anatumia fursa ya ujio wa waziri mkuu wa kusikiliza kero na kuzitatua katika mkoa huu wa Mara. Historia ya binti huyu imejaa ujasiri mkubwa wa kutokukata tamaa. Hebu fikiria, waziri mkuu anazungumzia utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa jengo hili la utawala katika halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Kisha anatoa nafasi kwa wanaserengeti kusema kero zao. Ndipo anaibuka binti huyu Esther Marwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza shikamoo.
Marahaba, jambo mwanangu.
Kwa jina naitwa Esther Molo Marwa. Mimi nimehitimu form 4, yani kidato cha 4. Lakini nimefanikiwa kufanya mtihani wangu wa taifa na kupata division 3, lakini wazazi wangu hawana uwezo kwa kweli wa kuniendeleza, lakini na mimi na pia napenda niendelee na masomo.
Huruma, utu na upendo alionao kiongozi huyu unamfanya kumpa tabasamu binti huyu.
Haya, njoo uonane na msaidizi wangu huyo, nitakusomesha mpaka chuo kikuu. Haya, Geoffrey, onana naye huyo.
Kama kawaida yangu, nikaona isiwe tabu, hebu nizungumze na binti huyu. Swali langu likawa ni hili: nini kimekusukuma hadi ukaenda kwa waziri mkuu?
Kule nyumbani kwa kweli, yani tuna maisha magumu ambayo yani hata ukiangalia yani ni huruma tu. Hiyo ndio imesababisha hadi nikaja kumuona waziri mkuu.
Dr. Mwigulu anadhihirisha kuwa uongozi ni ufunguo wa kufungua fursa kwa wengine ili nao watimize ndoto zao.
Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mungu amlinde, amtangulie, ampe maisha marefu na familia yake pia iongoze. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Ama kwa hakika Dr. Mwigulu Nchemba ni kiongozi mwenye
Matendo ya huruma.
Waziri Mkuu ni kiongozi mfariji. Umeshuhudia mwenyewe kupitia binti huyu Esther Marwa ambaye amepewa ahadi ya kusomeshwa mpaka chuo kikuu. Mimi ni Beni Mwanantala.